Upande wa Nane Nane mpaka sasa hivi shughuli zinakwenda vizuri kama ambavyo unaona kwenye banda letu la Manispaa ya Sumbawanga. Ukiwa kwa nje utaona vipando na vipando vyetu kwa kweli wataalamu wangu wamejitahidi, viko vizuri. Lakini pia tuna banda la mifugo, tunaonyesha mifugo michache kwa maana ya ng'ombe, lakini pia tuna mfugaji wa kuku. Tulikuwa tuna bwawa la samaki kwa maana ya kwamba sisi hatuna ziwa, lakini tunafanya ule ufugaji wa vizimba kwa maana ya ufugaji wa mabwawa ambayo watu wanachimba, wanajenga, wanaweka mifugo. Lakini ukiingia ndani ya banda kuna wajasiriamali ambao wamekuja kuonyesha bidhaa mbalimbali, lakini na mazao ama shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi zinavyopatikana katika manispaa ya Sumbawanga. Kwa mkoa wa Rukwa kwa ujumla ni kwamba sisi ni kama soko, sababu hatuna eneo kubwa la kulima, hatuna eneo kubwa la kuvua, lakini ni senta ambayo tunategemea wafanyabiashara na watu wengi wanaohitaji mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi waweze kuja. Na kwa tathmini ya haraka haraka tukiangalia, naona tunajitahidi, tuko vizuri, lakini kwa sababu sisi wenyewe sio tunaojipima, tuna watu wanatupima, basi tusubiri wenyewe mwishoni watasema sisi tumeangukia katika nafasi gani, lakini tunaona tumejitahidi kushiriki vizuri na kutoa taarifa na fursa ambazo zinapatikana ndani ya mji wetu. Kwa wachache waliobahatika kupita wanapongeza, wanashukuru kwamba wanapata kuona fursa, lakini wanapata kuona kupata elimu kwa sababu wataalamu wetu wanajitahidi kuwaeleza. Na nichukue fursa hii kuwaalika wananchi wote wanaofika katika viwanja hivi vya Nane Nane Mbeya, lakini pia waweze kufika banda la manispaa ya Sumbawanga, waone fursa zinazopatikana, lakini waone fursa pia katika mkoa wa Rukwa. Kwa wachache wanaofika wanafurahia, tunawapokea vizuri, wanapata ufafanuzi, wanajionea teknolojia, fursa na rasilimali ambazo zipo ndani ya Sumbawanga, lakini pia ambazo wanaweza wakazitumia. Na hii pia tunajitahidi kuondoa ile dhana kwamba Sumbawanga imesifika kwa uchawi. Tunataka tuwaambie kwamba ni mji mzuri na kwamba unasifika kwa maendeleo. Lakini pia tumemwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jitihada kubwa ambazo ameendelea kuzifanya ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya manispaa, kubadilisha miundombinu, kuiboresha, kutengeneza fursa mbalimbali. Kwa hiyo sasa wana uwezo wa kuzitumia zile fursa zinazopatikana ndani ya eneo letu. Kwanza niwaambie kwamba kwa sasa kilimo ni biashara. Dhana ya kwamba kile kilimo, mifugo na uvuvi ni mateso, ni umaskini, sasa imekwisha. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na waziri Mheshimiwa Bashe wameweka ile ajenda 1030 ambayo tunalenga kuwa na kilimo biashara. Kwa hiyo wakichukulie kilimo kama fursa ya kibiashara na tukifanye vizuri zaidi. Lakini pia hapa kuna mambo mbalimbali na wasii wanaoweza kupata fursa waweze kufika na kuona fursa zilizopo kwa maana ya teknolojia za kuongeza, kuwasaidia katika kilimo, kuwasaidia katika ufugaji, kuwasaidia katika uvuvi, lakini pia kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ambayo yatawasaidia kuongeza kipato. Na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, ili sasa tuione tija ya kilimo, mifugo na uvuvi na tushiriki katika ajenda hii ya 1030 ambayo naamini inakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini na uchumi kwa ujumla. Tumepokea maelekezo ya serikali na niwasihi wafanyabiashara na wahakikishe kwamba wanayafuata, lakini pia na wakulima wahakikishe kwamba wanapotaka kuuza mazao yao watumie mizani. Lakini pia tuna fursa inakuja kubwa, tunategemea kuwa na ujenzi wa soko kubwa la mazao ambalo sisi pale tutakuwa tunasisitiza swala la ununuaji na uuzaji kwa kutumia kilo badala ya swala la rumbesa, na hatutalifumbia macho kuanzia sasa. Atakayekuwa amefanya rumbesa tutamchukulia hatua kali, sio walizozizoea. Tunataka wahakikishe hawamwibii mkulima, anapata faida yake, na pia naye mfanyabiashara anafanya kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwanza wajue kama nilivyosema mwanzo, kilimo ni biashara. Pili, walime au wafuge au wavue kwa tija, kwa maana ya kwamba wahakikishe kidogo walichonacho kama ni eneo kinamletea tija kubwa, wafuate ushauri wa kitaalamu, watumie pembejeo sahihi, watumie utaalamu unaotakiwa ili tuweze kuhama kwenye kilimo cha mazoea tuje kwenye kilimo cha biashara. Lakini watambue kwamba mazao tunayolima yana sura mbili, chakula na biashara. Kwa hiyo ni vizuri wakatunza chakula, lakini pia wakatunza yale mazao ya biashara na wakayauza mahali sahihi ambapo watapata soko zuri.
Hatutapenda kuona mkulima anaendelea kuumizwa kwa kwenda kufuata mazao shambani au maeneo ambayo yatamwathiri mkulima. Na ndio maana nasema siku tutakapokamilisha mradi wetu wa soko la mazao la kimkoa itakuwa ni mkombozi, kwa sababu tutatoa utaratibu sasa wa anayekuja kufanya ununuaji wa mazao ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya manispaa ya Sumbawanga, anatakiwa kwenda pale kwenye soko, na mkulima pia anatakiwa kwenda kwenye soko, kwa sababu tutakuwa tuna sehemu ya kuhifadhia, tuna sehemu ya kusafisha yale mazao, tuna sehemu ya kuyagrade na kuyapaki kwa ajili ya kuweza kumuuzia mfanyabiashara yoyote ndani na nje ya Tanzania. Na tukumbuke mkoa wa Rukwa na manispaa ya Sumbawanga ni moja kati ya mikoa mikubwa inayozalisha ndani ya nchi. Kwa lazima tuendelee kuzalisha kwa ajili ya kulisha nchi, lakini tuzalishe kwa tija na sisi tupate faida ya kiuchumi, lakini tuhifadhi chakula kitakachotusaidia katika siku za usoni.